Mamlaka ya Kitaifa ya Usimamizi wa Mazingira yani NEMA mjini Garissa imewaonya wafanyabiashara wanaoshughulikia mifuko ya plastiki iliyopigwa marufuku kwamba hatua kali zitachukuliwa dhidi yao kwa mujibu wa sheria. Akizungumza baada ya kuongoza sehemu ya idara za serikali mjini Garissa kupanda miti 100 katika chuo cha Young Muslim Academy mjini Garissa, mkurugenzi wa kaunti ya NEMA Isaac Mitei alisema zaidi kwamba wale wanaoingilia mifereji ya maji ya dhoruba pia watakabiliwa na utawala wa sheria. Kamanda wa kaunti ya misitu ya Kenya yani KFS katika kaunti ya Garissa, Nasibu Mwamusi, pia aliwaonya wakazi wa eneo hilo dhidi ya biashara ya kuchoma makaa, akibainisha kuwa wahalifu watakamatwa na kushtakiwa katika mahakama ya sheria.
Mazingira kutoka nyumbani kwako, kutoka mahali unapofanya kazi na hata mahali ambapo unafanya biashara yako. So yangu ni kuwahimiza wakazi wa Garissa County wafuatilie sana kwa makini sheria za mazingira. Na ningetaka sana kuwahimiza kuwa waache kutumia mifuko ya plastiki kama bado ziko. Tunawapea onyo wale ambao bado wako na mifuko ya plastiki. Hizo mifuko zilipigwa marufuku na yote atakayepatikana basi tutakuwa na budi ila tutamchukulia sheria kali, hatua kali za sheria.